Amin Mohamed Ibrahim amekula kiapo hii leo na kuanza kazi rasmi ya mkurugenzi mpya wa idara ya upelelezi wa jinai. Katika uapishaji uliofanyika mbele ya Jaji Mkuu Martha Koome, Amin ameahidi Wakenya kuwa atafanya kazi kwa uadilifu na kuzingatia sheria.
I, Amin Mohammed Ibrahim, having been appointed as the Director, Directorate of Criminal Investigation,
Mbele ya Jaji Mkuu Martha Koome, Kaimu Inspekta Jenerali Noor Gabow, naibu wake Edward Mbugua na makamishna wa Tume ya Huduma kwa Polisi NPSC, mkurugenzi mpya wa idara ya upelelezi Amin Mohamed anakula kiapo cha ofisi na kile cha kuhifadhi siri.
so help me God.
Amin aliyeteuliwa na Rais William Ruto Ijumaa iliyopita akiahidi kukaza kamba katika kuhakikisha kuwa idara ya upelelezi inatekeleza majukumu yake kwa Wakenya kwa kufuata sheria ya kitaaluma.
We shall conduct our investigations professionally, expeditiously, and see to it that we bring our members of the public on board and see how we can bridge the gap and inspire confidence in the office of the DCI and my officers.
Jaji Mkuu Martha Koome akitoa wito kwa Amin kuhakikisha kuwa ofisi yake inafanya kazi kwa karibu na asasi nyinginezo katika kusukuma gurudumu la haki. Tume ya NPSC ikiahidi kusimama na Amin katika kutekeleza majukumu yake.
I have no doubt that in the performance of your duties, you will continuously observe the rule of law and you function within that remit of the law.
There will be a lot of sweeping, a lot of cleanup to be done. We arrived at you on a very strong strength of investigation. We ask you now to move straight and swing your arms, your experience into the job.
Amin alielekea ofisini mwake ambapo alipokelewa na maafisa wa ngazi za juu wanaoongoza vitengo mbalimbali tayari kuanza rasmi majukumu yake kama mkurugenzi mpya wa idara ya DCI. Amin Mohamed anachukua wadhifa kama mkurugenzi katika idara ya upelelezi wa jinai, huku mengi yakitarajiwa kutoka kwake. Itasubiriwa kuona jinsi atakavyokabiliana na uhalifu, ufisadi katika sekta ya umma na kulinda hadhi ya idara ya upelelezi wa jinai. Hassan Mugambi, Citizen TV.